Anaitwa Moses Masika Wetangula, rais wa bunge ama spika wa bunge la Kenya. Ameongea haya yafuatayo.
Kenyans have become very callous. Kenyans have become very heartless. Kenyans have become people who is difficult to describe. Pay attention to your family, that now you must sit together.
So Moses Wetangula ameongea kwa lugha ya Kimombo akieleza ama akisema kwamba Wakenya kwa sahii wamekuwa heartless, yani Wakenya sahii wamekuwa na roho mbaya, ama Wakenya sahii wamekuwa na ile roho ya kutokuwa na huruma, ama Wakenya sahii wamechoka kuhurumia mtu yoyote yule, aidha mtandaoni ama kwenye serikali.
As friends will be there. You've heard what your children have said. Knock on my door anytime, my sons. Whatever I can do, I will. Whatever I
Ndio kitu cha kwanza alichokiongelea. Na pili vile vile pia akasema Wakenya sahii wamekuwa watu wasiojali chochote na lolote lile ambalo litamtokea yeyote yule. Hino ni baada ya kwamba ametembelea yule ambaye alikuwa ama ametembelea ile familia ambayo imeondokewa na mwenzao ambapo alikuwa ni mbunge wa Kasipul kule ambaye alikuwa anaitwa Were Mjaluo yule wa Migori, ambapo alipigwa risasi takriban 6 ndani ya Nairobi na kupoteza maisha yake. Hivyo basi Wakenya wengi sana instead waende kwenye mtandao na kuomboleza ama kwenda kwenye mtandao na kufanya kambe kama they feel guilty ama they feel like sorrow to that family kwa sababu wameondokewa, lakini Wakenya walionyesha ishara ya sherehe, ama Wakenya walionyesha, Wakenya wengi asilimia kubwa, japo sio wote, Wakenya asilimia kubwa walionyesha kwamba wamependezewa na kile kitu ambacho kilifanyika baada ya kwamba yule mbunge alipigwa risasi na kuuliwa pale pale ile siku ambapo alikuwa ametoka nje ya bunge kuelekea makao yake ya Karen. So let me tell you that this is because baada mmoja wa wabunge aliweza kusimama ndani ya bunge la Kenya na kusema ya kwamba wale wa Kenya ama vijana wa Kenya ambao waliuliwa baada ya kwamba wanafanya maandamano na kuuliwa na polisi wa Kenya, Wakenya waweze kizungu, aliongea kizungu ya kwamba we have to sympathy and we forget the issue and we move on. Yani tuone huruma ama tusikitike kwa muda mchache na tusahau hizo vitu, tusamehe na tuendelee na maisha yetu. Mmoja wa wabunge aliweza kuongea hiyo lugha ndani ya bunge, japo baadaye alikuja akasimama na kuomba radhi kwa Kenya na kuambia Wakenya kwamba tafadhalini nisameheni, kile nilichokiongea sio sahihi, si kuongea sahihi mimi kama mbunge wa nchi hino ya Kenya. Lakini Wakenya walimwambia garare, una msamaha wako, potelea mbali na msamaha wako, hataki kusikiza msamaha wako, ulitutukana kama Wakenya kwa sababu sisi kama Wakenya tulipoteza maisha ya vijana wetu. Instead wewe uje kwetu utuombe msamaha wakati ule na usikitike na sisi, lakini wewe ukasimama kwenye bunge na kutuambia kwamba tusikitike kwa muda mchache na tusamehe, tusahau na maisha yaendelee. Hivyo basi baada ya kwamba huyu mbunge Kasipul alipofariki, Wakenya nao pia vile vile kwenye mtandao wakaambia baadhi ya wale wabunge ambao walikuwa wanaonyesha huzuni kubwa baada ya kwamba wametokewa na mwenza wao wa ndani ya bunge ya kwamba you know what, nyinyi kama wabunge sikitikeni kwa muda mchache, musahau na musamehe wale watu waliomuua na maisha yasonge yaendelee. Sasa familia yake imekuwa na uchungu baada ya kuona kwamba Wakenya wanawapiga vita instead wa kwamba Wakenya wahuzunike pamoja na familia. Wakenya wameonyesha ishara kambe kama they are happy on whatever has happened. That Kenyans now they are like it is what it is, it has already happened, let's forget and move on. That's what Wakenya wanasema. That's why huyu jamaa ambaye anajiita Moses Wetangula aliweza kusimama na kusema kwamba Wakenya wamekuwa na roho mbaya, Wakenya wamekuwa na roho ya kutokuwa na huruma. But let's remind huyu mbunge na tumwambia kwamba it's not all about Wakenya, japo imeanza na viongozi. You know, hatred yote ambayo iko ndani ya Kenya, mimi naweza nikasema kwamba imeanza na baadhi ya viongozi ama imeanza na wale ambao ni viongozi wakuu ndani ya serikali ya Kenya. Ndani ya serikali ya Kenya wametuonyesha kwamba wanabagua ama wanataka kutubagua sisi ama wanataka sisi kama Wakenya tutengane kwa minajili ya vitu vidogo vidogo vya kijinga kijinga, masuala kama ya dini. Let me talk about dini ambayo nitaeleza hapa. William Samoei Ruto ameweza kujitokeza kwenye hadhara tofauti tofauti, akienda baadhi ya makanisa na kutoa pesa ambayo ni ndefu, billions of money and millions of money, akitoa makanisa ambayo tayari yamejengwa, tayari yameendelea, tayari ambao mapasta wao wanavaa masuti na Magari makubwa makubwa na kwenda kuoffer millions of money kwa wale makanisa na kuambia ya kwamba anatoa sadaka. Ukiangalia mitaani na vijijini huko ndani ndani kuna makanisa ambayo sasa nitakwambia mvua ikinyesha maji yanatona ndani. Waamini ama waumini wale kanisa hawawezi endelea na ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu, inabidi watulie, wapungue, wapuse mpaka mvua ipuse ndio waendelee na ibada. Lakini William Samoei Ruto hawezi kuona hizi. Let me talk about mosque, misikiti. William Samoei Ruto ni rais ambaye ni rais wa nchi ya Kenya. Kenya ni nchi ambayo tunajua iko na Waislamu kibao na baadhi vile vile pia iko na Wakristo kibao. Kama ameweza kuwekeza kwenye Ukristo, kwa nini asiwekeze kwenye Uislamu? It's just a question I'm asking. Hino ni kitu ambayo inafanya mpaka wananchi wagawanyike mbalimbali. That is second. Third, nitaongelelea kuhusu ukabila ndani ya nchi. Ukabila ni kitu ambacho kimepigwa vita ndani ya Kenya, maisha nenda maisha rudi. Na karibu marais wote ambao wamekuwa Kenya wamejaribu sana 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 kupiga vita ukabila ndani ya Kenya, lakini nitasema wote wamefail. I don't know nani ambaye atakuja nchi ya Kenya sasa hivi aweze kupiga ukabila mpaka uishe. Not unless maybe tujaribu Mcoast, kwa sababu sisi kama Coast ama sisi kama watu kutoka sehemu za pwani tuna uhakika kwamba sisi hatuna ukabila, that is one. Second, tuna uhakika sisi ya kwamba tunajiita wapwani. Hautasikia kwamba mpwani leo amejitenga na kusema kwamba mimi ni Mgiriama, mimi ni Mchonyi, mimi ni Mdigo, mimi ni Mswahili, sijui mimi ni nani, mimi siwezi saidia Mgiriama, mimi siwezi saidia Mchonyi. You'll never hear that. Mcoast ni Mcoast, Mmijikenda Mmijikenda, hautasikia. Lakini kule nyinyi wenzetu ambao mmetoka kule, Mjaluo hapendi Mkikuyu, Mkikuyu sijui hapendi Mkalenjin, Mkalenjin sijui hapendi Mnarok. Mmetuchosha. And that's why unapata sasa William Samoei Ruto naye pia anatafuta, I tried to check out, nikaona ya kwamba William Samoei Ruto anajaribu kujiziba kwenye kivuli cha ukabila, lakini ukiangalia into details utapata kwamba pia yeye ana ama pia yeye ule ukabila pia naye uko ndani yake, because angalia wale cabinet secretaries ambao amewachagua kwenye serikali ya Kenya, kina Aisha Jumwa, nitakupa tu mfano, let's say kina Aisha Jumwa, kina Hassan Ali Joho ambao ni watu ambao wametoka Coast, mfano tu that is, baadhi ya Wakikuyu ambao wametoka sehemu za Central, baadhi ya watu wengine ambao wanatoka sehemu za Ukambani kule kina Alfred Mutua. I will tell you that all of these people, takwimu inasema wanachini wao, yani deputy ama watu ambao wanawa deputy pale chini ni watu ambao wametoka kwenye kabila ya William Samoei Ruto. Na ukiangalia mtu ambaye ako na power kwenye hizi ministry ni wale ambao ni madeputy, na wale ambao ni madeputy ni watu ambao wametoka kwenye kabila za William Samoei Ruto. Sasa ukiangalia William Samoei Ruto akitaka kupata data kutoka kwenye ile ministry ambayo amepeana Mcoast, ama ile ministry ambayo amepeana Mkikuyu, ama ile ministry ambayo amepeana Mkamba, hatauliza yule Mkamba wala hatauliza yule Mkikuyu wala hatauliza yule Mcoast, atauliza yule mwanachini wake pale. Kwa sababu gani? Anajua yule mwanachini wake pale ni mtu ambaye ametoka kabila yake, ama ni mtu ambaye ametoka kwenye jamii yake, anajua.